Ya hebwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV? Ya hebwana, nakuletea salamu za rambirambi kutoka kwa mastaa mbalimbali pamoja na media ambazo zimeweza kusikitishwa na kifo cha alikuwa mtangazaji maarufu hapa nchini, namzungumzia Didah Shaibu. Ya hebwana, Wasafi TV wameposti, wameandika kwamba uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha alikuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Ya Wasafi wameendelea kuandika kwamba Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano wa kuigwa. Ya bwana, Wasafi wanakuambia kwamba tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherekea maisha ya Dida na kuenzi yale mengi mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Ya bwana, lakini pia Zailisa, huyu ni mke wa Haji Manara, ameweza kuposti anakuambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwili wote umesisimka, kinachonijia akilini ni mtoto wako. Ya bwana, huyo ni Zailisa. D-Voice ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, anakuambia tuishi kwa kupendana sana, tunaondoka bila ya kuagana. Ya bwana, huyo ni D-Voice ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na kifo cha Dida. Lakini pia Faivan ameweza kuposti, ameandika mimi sitaki kuamini jamani, huyu dada Dida, dada Dida huyu Mungu wangu jamani, ameandika kama hivyo Faima. Lakini pia Official Muki, huyu ni mwigizaji ametamba katika tamthilia ya Jua Kali, ameandika kwamba njia yetu moja, pumzika kwa amani Didah Shaibu. Ya bwana. Lakini pia Wolper ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anakuambia kifo ni fumbo, pole ndugu jamaa na marafiki wote, na Mungu awape nguvu sana kwa hili inshallah. Bwana, huyo ni Wolper. Crown FM wameweza kuposti, wameandika kwamba mtangazaji wa nguli wa vipindi vya mchana hapa nchini Didah Shaibu amepoteza maisha usiku wa leo Oktoba 4 katika hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Dida amewahi kuhudumu katika redio mbalimbali kama vile Times FM ambazo alijizolea umaarufu wa aina yake kupitia kipindi cha Mitikisiko ya Pwani mpaka anakumbukwa na umauti. Dida alikuwa akifanya kazi Wasafi FM. Hao ni Crown wameweza kuposti. Lakini pia Mange Kimambi ameweza kuposti kuhusiana na kifo cha Dida. Majizo ameweza kuposti, ameandika kwamba nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mwanahabari mwenzetu Hadija Shaibu Dida. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki, wafanyakazi wote wa Wasafi Media na wote walioguswa na msiba huu mzito wa mwanahabari mwenzetu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamwombea Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amen. Bwana, huyo ni Majizo. Lakini pia Nifa ameweza kuposti, ameandika subhanallah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyo ni Nifa. Lakini pia Shilole naye ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya bwana, unajua hizi ni lugha bwana, hizi si wengine ndo kama hivyo. Kama kuna sehemu nitakopo nakosea basi tutakana sawa. Lakini pia EFM wameweza kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, wameandika kwamba mtangazaji Hadija Shaibu Dida amefariki dunia Oktoba 4 kwenye hospitali ya Taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Uongozi wa EFM na TVE unatoa pole kwa ndugu jamaa, marafiki na uongozi mzima wa Wasafi Media kwa kumpoteza mtangazaji nguli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamuombea Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Ya hebwana, wako mastaa wengi ambao wameweza kuposti miradi yao wameposti, lakini pia Angela hivyo yani. Ya hebwana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino la Diva. Hii ni Memorata TV na kusiweze kusubscribe hapo chini, naendelea kukupa habari kinaga ubaga kuhusiana na msiba wa Didah Shaibu. Bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako wewe ambaye unaendelea kufuatilia.